Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa program mbalimbali katika channel hii ya Hudatz, nikukaribisheni tena katika maudhui ambayo leo nimeandaa na ni sehemu ndogo sana ya kitabu kinachoitwa Islam, njia sahihi ya maisha. Kitabu chenyewe kinaonekana na kusomeka kama hivi. Ni kitabu ambacho kwa haraka haraka huwezi kama unaweza kukipata kwenye maktaba za kawaida, kwa sababu kitabu hiki chapa ya kwanza imetolewa mwaka 1983. Kitabu hichi kiliandikwa na Warsha ya Waislamu Dar es Salaam, yani hapa Tanzania, na kilichapwa na The Islamic Foundation ya Nairobi. Katika kitabu hiki kuna mambo mengi mazuri sana ambayo Muislamu kuyasoma unaweza kujifunza na ukabadili maisha yako. Lakini hapa kuna nukuu moja nimeiona, naomba nishare na wewe kwa muda huu. Na msingi wa nukuu hii inatokana na sura ya 3, sura ya Ali Imran aya ya 83. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada billahi minash shaitani rajim, afaghaira dini llahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi tawan wa karhan wa ilayhi yurja'un. Je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na hali kila kilichomo mbinguni au ardhini kinamtii yeye, akipende kisipende, na Mwenyezi Mungu akipende kisipende, na kwake Mwenyezi Mungu tutarejeshwa. Katika aya hii kuna mambo mengi ya kujifunza. Moja ni kwamba wanadamu wanaonekana ni viumbe walioumbwa wakiwa na kanuni za kufuata aliyewaumba sambamba na viumbe wengine. Viumbe wengine tukiwemo tofauti na wanadamu wanazo kanuni wanaishi kwazo, na kanuni hizo ni kwa mujibu wa maumbile walioumbwa kwayo. Lakini nao binadamu wapo katika kundi hilo. Pamoja na wanadamu kuishi kwa kanuni hizo, bado wanadamu hawa wanazo kanuni au wanazo tabia au sifa zinazowatofautisha na wanyama au na viumbe wengine tofauti na wanadamu. Kitabu hiki kimetaja sifa tatu ambazo mwanadamu anazo, na kwa sifa hizo zinamtofautisha na wanyama wengine. Sifa ya kwanza ni kwamba mwanadamu ameumbwa akiwa na hali ya kujitambua, yani self conscious. Mwanadamu anafahamu baya, mwanadamu anafahamu zuri, mwanadamu anafahamu kipi yafaa, kipi ni cha kwake na kipi si cha kwake. Hii ni self conscious. Mwanadamu ameumbwa akiwa na utambuzi. Hii ni sifa ambayo haiwezi kupatikana kwa viumbe wengine isipokuwa viumbe ambao ni kiumbe ambaye ni mwanadamu. Lakini sifa ya pili ambayo mwanadamu ameumbwa ni tofauti na viumbe wengine, binadamu ameumbwa akiwa na uwezo wa kujielimisha na kufahamishwa. Mwanadamu alivyo ni tofauti na wanyama katika kupata elimu. Mwanadamu anaweza akafanya juhudi za kusoma kitabu, akapata maarifa, akapata utafiti, akajenga ufahamu kulingana na mazingira tofauti tofauti. Sifa hii anayo binadamu na haiwezi kupatikana kwa viumbe wengine ambao tofauti na binadamu. Sifa ya tatu ambayo anayo binadamu pekee ni uwezo wake wa kufikiri na uhuru wa kuamua. Binadamu kwa kutumia nyenzo mbalimbali alizopewa au alizoumbwa kwazo, ana uwezo wa kufikiri na ana uwezo wa kuamua. Yaani mwanadamu ana uwezo wa kuamua leo nilale wapi, leo nile chakula gani. Mwanadamu ana uwezo wa kuamua leo nitembee, leo nisitembee. Mwanadamu anaweza akaamua huyu nimpende, huyu nisimpende. Mwanadamu anaweza akaamua nifanye jambo la shari au ni jambo la heri. Haya, hii ni kanuni ambayo mwanadamu ameumbwa kwayo. Kanuni hii haipatikani kwa viumbe wengine. Kwa mtazamo huu, ukiwaweka viumbe wanadamu na viumbe tofauti na wanadamu, unajikuta moja ya sifa alionayo mwanadamu ni uwezo wa kupata, ni uwezo wa kuwa na uhuru. Kwa ujumla, viumbe wote wana maumbo. Mawe yana maumbo, milima yana maumbo, miti na maumbo, wanyama, mbuzi wana maumbo na binadamu wana umbo. Kwa sifa hii viumbe wote wamefanana. Lakini kwa sifa hizi tatu mwanadamu ametofautiana na viumbe wengine: uwezo wa kupata elimu na ufahamu, lakini uwezo wa kuamua na kufikiri, lakini tatu, Mwanadamu ni self conscious, uwezo wa kutambua au wa kujitambua. Ndugu zangu, haya ni maarifa. Ukipata kitabu hiki, soma kwa kina, utapata kupata maarifa mazuri sana ambayo yanaweza kukuongoza wewe Muislamu kujitambua wewe ni tofauti na wanyama, wewe ni tofauti na viumbe wengine, ukafahamu lengo lako la kuumbwa na ukafahamu kwamba inna dina inda Allahi alislam, kwa hakika au bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.